Bwana, kumekuwa na stori nyingi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na mchezaji kiungo fundi kabisa wa Azam FC pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum kujiunga na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Zimekuwa ni stori ambazo zimekuwa kama wimbo hivi kuanzia dirisha kubwa la usajili mpaka sasa hivi watu wanaelekea katika dirisha dogo, wimbo ni ule ule, Feisal kujiunga Simba, Feisal anawindwa na viongozi wa Simba, sijui Feisal kawekewa dau nono, mambo yakawa mengi sana. Sasa kuna kipindi ambacho watu walikuwa wameshaona kwamba hizi ni story, hakiwezi kuja kutokea Feisal kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na mengi ambayo watu ambayo walikuwa wameshazoea. Ukumbuke kwamba watu wakisikia stori nyingi zinazungumzwa, afu zile stori wakaja kugundua kwamba hazina uhalisia, watu wanaanza kupunguza uaminifu kwenye hizo stori. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshaanza kupunguza kuiamini stori ya Feisal kujiunga ndani ya Simba Sports Club, na wengine wakasema ya kwamba wazi ya kwamba haiwezekani Feisal kujiunga Simba kutokana na mkataba wake ulikuwa haumruhusu kipindi anatoka Young Africans. Moja kati ya kipengele ambacho Young Africans walipiga pini ni Feisal kuuzwa kwenda Simba. Yani ilikuwa inazungumzwa kwamba mkataba wa Feisal Feitoto unamruhusu kwenda klabu nyingine yoyote katika dunia hii, lakini sio Simba Sports, hasa kwa kipindi hichi ambacho Feisal kwenda Azam ilikuwa kama mkataba, yani ulifanya kuvunjwa, bali Yanga walikuwa bado na mkataba naye. Sasa taarifa ikufikie ya kwamba tajiri Mohamed Dewji, bilionea namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki, lakini unaweza kusema pia bilioni namba 13 barani Afrika na moja kati ya mabilionea vijana duniani, Mohamed Dewji ameona isiwe shida. Kwani tatizo ni nini ambalo linazuia Feisal Salum kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba? Kuna shida gani? Na kwenye mkataba wake na Azam, kutoka Yanga mpaka Azam, ni kipi hasa ambacho kilimfunga Feitoto? Basi unaambiwa bilionea na tajiri namba 1 Tanzania Mohamed Dewji swala amelivalia njuga mwenyewe. Na moja kati ya habari ambazo nimeponyezewa za ndani kwelikweli ni kwamba vita ni kubwa ya Feisal kutoka Azam kujiunga Simba. Yaani kuna vita kubwa mno, sio kazi rahisi Feisal Salum kutoka Azam kutimkia Simba Sports Club, kwa taarifa ambayo nimepewa. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, na moja kati ya vita hiyo pia inachagizwa na upande wa Young Africans kutokana na mkataba ambao walimwekea Feitoto, lakini pia Young Africans nao pia wanamhitaji kwa udi na uvumba Feitoto arejee kwao, lakini sio Simba. Kwa hiyo vita ni kubwa mno kwa taarifa ambayo nimepewa, Feisal kwenda Simba, japokuwa ya kwamba inaonekana ni wazi na dhahiri ya kwamba Simba wanamhitaji zaidi Feitoto. Simba wameimbwa zaidi kumhitaji Feitoto kabla ya Azam. Ukumbuke kipindi cha sakeseke lake dhidi ya Young Africans, Simba ndio ilikuwa inaelezwa kwamba ilikuwa inampa jeuri Feitoto. Hata alivyotimkia Azam, wengi walizungumza na kusema ya kwamba kwenda Azam ilikuwa ni njia tu ya yeye kwenda Simba Sports Club. Sasa kwa sasa hivi tajiri Mohamed Dewji ameamua kulivalia njugwa. Wanakuambia sio njugwa, njuga swala hili. Moja kati ya fedha ambazo zilikuwa zinaelezwa ya kwamba Azam wameweka kipengele ili timu yoyote iweze kupata saini ya Feisal lazima ilipe fedha taslim T shillings bilioni 1 na milioni 200, yani bilioni 1.2, ili mradi waweze kuipata saini ya Feitoto Feisal Salum kujiunga na timu yoyote ambayo itamhitaji. Sasa hicho moja kati ya vipengele ambazo timu nyingine walikuwa ni ngumu kutia moja kwa moja mzigo huo, lakini kwa taarifa ikufikie tajiri namba 1 Tanzania, tajiri namba 1 Afrika Mashariki na tajiri namba 13 barani Afrika Mohamed Dewji ameona isiwe shida, yeye akaona aweke mzigo. Sasa issue ni hiyo ya kwamba Feisal Salum Mohamed Dewji amekubali kuweka bilioni 1.2 ili mradi tu kufanikisha saini ya mwamba huyo, kiungo bora kabisa kuwahi kutokea ndani ya taifa la Tanzania, Feisal Salum Feitoto. Kumbuke ya kwamba Tanzania wengi wanakuambia kwa miaka hivi karibuni hakujawahi kutokea kiungo kama Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest, moja kati ya mchezaji bora kweli kweli. Lakini moja kati ya kitu ambacho pia kinaelezwa ya kwamba kimemfanya Feisal ashawishike kutimkia ndani ya timu ya Simba ni mshahara na dau nono ambalo ameahidiwa kulipwa endapo akifanikiwa kutua katika miamba hiyo. Kumbuke ya kwamba Azam FC inaelezwa ya kwamba wanamlipa mshahara milioni 16 kila mwezi, inaingia katika akaunti yake ya benki milioni 16 kila mwezi Feisal anakunja kutoka Azam FC. Sasa Simba inaeleza ya kwamba pamoja ya kwamba watamnunua Feisal kwa bilioni 1.2, lakini pia watamlipa mara mbili yanavyolipwa Azam FC. Kwa hiyo hiyo inakuja milioni 32 kwa mwezi akitua ndani ya timu ya Simba. Taarifa zinasema hivyo. Mohamed Dewji amekubali kutoa fedha na kumlipa mshahara huo milioni 32 kwa mwezi kama endapo dili hilo litafanikiwa. Na taarifa zinavyoelezwa na kinachoongelewa ni kwamba Feisal kwa sasa hivi haangalii tena mapenzi, yani yeye anaitaka kuifuata ile fedha ambayo Simba wamemwekea. Yani yeye anaona kabisa kwa muda huu wa sasa hivi kuiacha milioni 32 ni shida, haiwezi kutokea. Kwa hiyo inaeleza ya kwamba mpaka sasa hivi moyo wa Feisal Salum upo katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na huenda kwenye dirisha dogo la usajili mmoja kati ya wachezaji ambao watatangazwa ndani ya timu ya Simba baada ya kufunguliwa tarehe 15 mwezi huu, basi jina la Feitoto litakuwa la pili baada ya Elie Mpanzu ambaye ataanza kuitumikia Simba dirisha dogo la usajili tu litakapofunguliwa, ambaye wengi tunaelewa ya kwamba Elie Mpanzu tayari ameshatambulishwa na Simba, ameshasajiliwa na Simba, anafanya mazoezi na Simba, anasubiri tu tarehe yake ifike aweze kuvaa uzi mwekundu na mweupe kuiwakilisha Simba katika michuano mbalimbali. Sasa jina la pili pengine inaweza kuwa kwa Feisal Salum Feitoto, kwa sababu mengi yanazungumzwa na Waswahili wanakwambia ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Kama nguvu ya pesa ambayo Azam wanayo, nguvu ya pesa ambayo Young Africans wanayo, basi nguvu hiyo hiyo kwa Simba pia ipo, tena ipo kubwa kwelikweli, kwa sababu ni bilionea namba 1 Tanzania na bilionea namba 1 Afrika Mashariki, na katika mabilionea 13 barani Afrika Mohamed Dewji yupo. Kwa hiyo hawezi kushindwa fedha hiyo kumtoa kuvunja mkataba wa Feisal katika klabu ya Azam FC. Kumbuke hata siku ya leo kuna sekeseke na maneno mengi yanazungumzwa. Mchezaji mwingine ndani ya Simba Yusuf Kagoma, inaelezwa ya kwamba kuna tetesi zinaelezwa kwenye dirisha la usajili dogo hili linalokuja, huenda atakuja kuwa wachezaji wale ambao wataachwa ndani ya Simba kutokana na majeraha. Hata leo ukipita katika page yake, official page ya Instagram ya Yusuf Kagoma, amefuta utambulisho ya kumuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kufuta utambulisho huo nakwambia kwamba akitoka mtu anaingia mtu. Basi taarifa ikufikie na kodi hiyo chukua. Kagoma huenda anachomoka ndani ya Simba na jina lake linaenda kupigwa tiki na Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest, kiungo fundi kabisa kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania, mchezaji bora kabisa namba 1. Unaweza kusema kwa sasa hivi mchezaji namba 1 ambaye unaweza kumkalisha kiti kimoja au hata akawazidi wale wachezaji wa kigeni. Kumbuka ya kwamba pia ndio mchezaji namba 1 mzawa ndani ya Tanzania katika ligi yetu ya Tanzania ambaye analipwa mshahara mkubwa. Chukua hiyo. Mchezaji mzawa ambaye ni Mtanzania ambaye anachezea ligi ya Tanzania ambaye anaongoza kwa kulipwa mshahara mkubwa milioni 16, Feisal Salum Feitoto, akifuatiwa na Bakari Mwamnyeto ambaye yeye anakunja milioni 15, lakini pia yupo Baka ambaye naye pia anakunja milioni 15, lakini Feisal ndiyo kinara. Mudathir Yahaya anakunja milioni 12. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba Feitoto anakwenda kuandika historia nyingine, sio tu ya kwamba mchezaji mzawa, anakwenda kuwa mchezaji wa kwanza, naweza kusema kama hivyo, katika ligi ya Tanzania kwenda kukunja mshahara wa milioni 10, milioni 32 ndani ya Simba. Kwa hiyo Chati yake inaenda kuwa kubwa zaidi na thamani yake inaenda kuwa zaidi kubwa, mzawa milioni 32 kama ambavyo inaelezwa. Sasa mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hiyo baada ya Mohamed Dewji kuona ya kwamba kwani fedha nini bwana, B1.2 nini bwana, mimi ninayo, mimi ni billionaire, ngoja niweke Zanzibar Finest aje wekundu wa Msimbazi Simba. Imagine Simba itakuwaje? Feisal Salum, Elie Mpanzu, Lionel Christian Ateba, pale Joshua Mutale, katikati unamkuta Charles Ahoua, Deborah Fernandez. E bwana, kazi ipo. Acha komenti yako mfuatiliaji wa Battle TV, lakini usisite kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili mradi uweze kupata habari zetu pale ambapo tunakuziachia kila wakati. Asante.